Sisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka.
Ikiwepo kanisa limeinua waimbaji, basi naposikia kina Bahati Bukuku, kina Mwaitege, kina Martha Baraka, kina Joseph Nyuki, JC Stars na Christina Bilinyi, wengi wengine, Naomi Anagise, Masanja Mkandamizaji, wote hao Bwana amenipa nimewalea na anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo napoona waimbaji nabarikiwa sana, kwa sababu ndio eneo ambalo Mungu amenipa zaidi kulisimamia. Bwana asifiwe. Na pia kwaya, nimesema nguvu yenu ni kuhubiri nje, na kote tunakokwenda natembea na vibali ambavyo serikali imetupa, ambapo pale Dar es Salaam tunavitumia, mtu asituzuilie kuhubiri Injili. Kwa hiyo hata hapa tutaacha tutolee fotokopi wale wenye mzigo wakaenda kuhubiri Injili. Ukiwa nalo wakikuuliza, unasema tuna kibali cha serikali, tulikaa na IGP Saidi Mwema kwamba tunataka kama kanisa kusaidia kupiga vita uhalifu kwa njia ya Injili. Saidi Mwema alituelewa, akatupa kibali. Amekuja huyu Ernest Mangu, nikamwambia Ernest Mangu mwenzako alishatukubali kumsaidia kupiga vita uhalifu, tupo tayari, na akatupa kibali kuonyesha kwamba anaendelea kutambua kazi yetu. Kamwendea waziri wa mambo ya ndani kwamba waziri wa mambo ya ndani, wewe ni mwenye dhamana ya mambo ya ndani, tunahitaji tupe kibali tukusaidie kupiga vita uhalifu, na yeye hatimaye akatupa kibali tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2016. Kwa hiyo vibali tunawataka wote wenye mzigo wa kuwaleta kwa Yesu Kristo. Ni vizuri ukawa nacho, ukisikia kwenda kuhubiri basi uende tu kuhubiri. Wakikuuliza unasema na kibali cha serikali, maana kanisa tunapiga vita pia uhalifu katika nchi yetu hii. Tunataka kujenga taifa la uadilifu kwa njia ya Injili. Bwana asifiwe. Mungu abariki sana. Tumeendelea kufundisha kitu ambacho Mungu alisema na kufundisha jambo jipya, utalielewa. Tuko na miezi 5 baada ya kuokoka. Bwana asifiwe. Ili uone kwamba jambo hili limetumwa na Mungu. Na hili ndio nilipokuwa na miezi 5 angenifundisha, nisingepata kwa kufundisha. Kwa hiyo Mungu akangoja, nilikwenda mpaka baada ya miaka 20 aliponiinua kwa mwenyekiti wa baraza la makanisa ya Pentecost kwa Dar es Salaam. Sasa akajua hapa kila dhehebu la Pentecost mlango umefunguka, na kweli ndipo akanifundisha, akafundisha Mito ya Baraka, akafundisha makanisa ya Dar es Salaam, ndipo naendelea na makanisa mengine. Tunasema mfumo wa ibada tuliokuta unawazuia washirika baraka nyingi ambazo Mungu amezikusudia. Zipo kwenye Biblia, lakini hakuna aweza kuzipokea. Maana Mungu anasema itakuwa utakaposikiliza na kuyafanya yale kwa gizani. Kama hatukufundisha kufanya, hutaziona hizo baraka. Bwana asifiwe. Endapo kufundisha ukaanza kufanya, tumeshuhudia tayari baraka nyingi kwenye Biblia ambazo Mungu ameziahidi, tunaziona Mungu akiachia kwa watu pale ambapo wanatunza kuyafanya yale ambayo Mungu anayaagiza. Ndio maana kasema hizi sadaka mbili ambazo ndizo tumezizoea kote kule, iwe Tanzania iwe Marekani, ni mfumo huo wa kuleta sadaka kama tulivyoleta, halafu mambo yanaenda, lakini sivyo vile ambavyo Mungu anataka tufanye. Bwana asifiwe. Waliokuwepo tuliona jinsi ambavyo Mungu ndiye alianzisha ibada ziwepo, alianzisha watu wa mwabudu, alianzisha watu wakimwabudu wamtolee sadaka alizoziamuru yeye, alizochagua yeye, na ndio hizo ambazo Mungu aliwaambia Waisraeli wazitoe siku zote za maisha yao watakapokaa juu ya uso wa nchi. Tukaona vile ambavyo sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi katika Agano Jipya Yesu alisema Mungu hakuzitaka hizo, na hizo ndio ambazo hatuzitoe. Lakini sadaka ya ibada, zaka, sadaka ya ulinzi ambayo tutaizungumzia leo na itakubariki. Bwana asifiwe. Hiyo sadaka Mungu anataka kupima utii wako kiasi gani utamtii huyo Mungu. Wote waliotii waliepusha mabaya, wote ambao hawakutii mabaya yaliwapata.
Sadaka ya ulinzi. Bado Mungu anataka aone kiasi gani na moyo wa shukrani. Kani Mungu anakutendea mambo mazuri kiasi gani unaonyesha shukrani kwa Mungu. Mungu atakuona wewe uliyeitwa, uliokolewa, ndio kupeleka injili kiasi gani utahusika na kuhubiri injili. Na yote hayo tunayaona kama Mungu alivyoanzisha katika Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12, kwa waliokuwepo tulisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, wa 10 mpaka 14. Hapo ndipo Mungu tunaona ameanzisha ibada, watu wamwabudu namna atakaye yeye, lakini katika ibada wamtolee sadaka hizo. Bwana asifiwe. Tulisema sadaka ya ibada kwa mpango wa Mungu ni ya kuhani na watoto wake. Tuliona zaka ni ya wana wa Lawi, na katika Agano Jipya bado ameiweka ni ya makuhani. Tukasema sasa tutawezaje kuendesha ibada? Tutafanyaje maendeleo? Sema Mungu alishaweka haya yote katika maandiko. Ndio tukaona sasa ili kuendesha ibada Mungu anaamuru kila anayebarikiwa mahali pale yeye abebe gharama za mahali pale. Tulisoma pale jana, naomba tutulie tuanze leo Kutoka 30 mstari 11 mpaka 16. Kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 30. Jua somee kitabu cha Kutoka mlango wa 30 kuanzia mstari wa 11 mpaka 16. Pale ambapo ndipo hiyo sadaka Mungu alianzisha na Yesu alithibitisha kwamba lazima itolewe, lakini tumekuwa hatujawafundisha, mmekuwa hamtoi.
Kitabu cha Kutoka sura 30 mstari wa 11 hadi 16, tasoma kwa jina la Yesu. Bwana akanena na Musa na kumwambia, utakapohesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapohesabu, ili kwamba yasiyo maradhi kati yao, hapo utakapohesabu. Nacho watakachotoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20, nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa, tangu huyo ambaye umri wake ni miaka 20 au zaidi, atatoa hiyo sadaka ya Bwana. Matajiri hawataleta zaidi, wala maskini hawataleta kilichopungua katika hiyo nusu shekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Nawe utapokea hiyo fedha ya upatanisho mikononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe kumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
Amen. Tuombe. Baba yetu Mungu uliye mbinguni, uliye mwema, unayetupenda, tunakushukuru hata kwa siku nyingine tena tuko mbele zako kuliangalia neno ambalo Mungu amekusudia kanisa la leo liweze kuona ulivyo mwaminifu kwa neno lako, bali kila mmoja anayesikia neno hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Basi kama ni kuandika kichwa cha somo la siku ya leo ni sadaka ya ulinzi. Sadaka ya ulinzi, sadaka ambayo Mungu mwenyewe ameianzisha. Anaambia utapohesabu wana wa Israeli kama itakavyokuwa hesabu yao, ndipo atakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapohesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao, hapo utakapohesabu. Mungu anasema maradhi yanaleta kifo, magonjwa yanaleta mauti. Ndio maana Mungu anataka awaponye na mauti na magonjwa wale wote watakaojali habari za gharama za hema ya kukutania, habari za kanisa, walete sadaka kwa ajili ya ukombozi wa roho yao. Roho yao pale tafsiri ambayo walimu wa somo hili wamezungumzia ni maisha yao. Maana suala la ukombozi wa roho haupo ukombozi nje ya damu kumwagika. Kwa hiyo Hazungumzii hapa ukombozi kiroho, anazungumzia ukombozi wa maisha yako dhidi ya kifo. Bwana asifiwe. Ukombozi wa maisha yako dhidi ya mabaya, mabaya yasikupate. Hakuna ukombozi nje ya damu ya Yesu, ya damu. Pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kinachoweza kuondoa dhambi ni damu, na damu ya Yesu Kristo ndio yenye uwezo huo. Lakini hapa anazungumzia yeye Mungu, wewe kuponya katika maisha yako na mabaya na magonjwa na mapigo. Bwana asifiwe. Tunasema wataleta kila mmoja ili waweze kuponywa magonjwa mabaya. Na hapa tunaona anasema ni wale waliokuwa wamehesabiwa kuanzia miaka 20 na kuendelea, ndivyo wana Israeli waliokuwa wanahesabiwa kwa tayari kuingia katika kazi, hasa kwenda vitani, walikuwa na miaka 20 na kuendelea. Na hao ndio ambao walikuwa wanapaswa kuweza kutoa sadaka ya jinsi hiyo kila wanapohesabiwa. Lakini ukiendelea na Biblia kama tunavyoendelea, unakuta kwamba uhitaji wa pesa za kuendesha hekalu ukaondoa hayo yote, ikawa uhitaji ukazidi swala la kungoja kuhesabu, wala haikungoja miaka 20. Bwana asifiwe. Kwa sababu uhitaji wa kuendesha hema ya kukutania au hekalu au kanisa ukafika mahali ambapo watu hawakufanya cha mara moja, wakafanya kila siku. Sadaka hiyo Mungu asema atakuponya mapigo, na imeponya wengi mapigo. Mungu anataka kuangalia kiasi gani unajali kwamba hapa ndipo unapobarikiwa, na kama unabarikiwa hapa, ziko gharama. Bwana asifiwe. Gharama za wewe kunisikiliza ni nani atazibeba? Sadaka ya ibada Mungu ameshawapa makuhani na watoto wao, hatuwezi kuwadai. Zaka ameshapewa wana wa Lawi. Ndio maana anasema wewe unabarikiwa hapa ndiye wa kubeba, ili Mungu akuponye mapigo. Na wengi wameshuhudiwa wakiponywa mapigo. Tunaona vile ambavyo kwenye Biblia ziko nafasi mbalimbali ambapo Mungu aliponya tauni kwa sadaka, kuonyesha kwamba iko sadaka ama ina uwezo wa kuponya tauni, ina uwezo wa kuponya mapigo, ina uwezo wa kuponya magonjwa. Tunamuona Musa na Haruni wanamwambia Farao awape mwendo wa siku 3 waende wakamtolee Mungu dhabihu ili Mungu asije akawapiga kwa tauni na upanga. Walikuwa wamefunuliwa kwamba kumbe iko sadaka ambayo wakitoa itawaponya na tauni na upanga. Tukisoma Kutoka 5:3 tunaona Musa na Haruni wanamwambia Farao awaruhusu, maana kama hawakwenda hawataponywa. Soma Kutoka 5:3.
Kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 3, tutasoma kwa jina la Yesu. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga.
Kwa hiyo walikuwa wamefunuliwa kwamba iko sadaka mtu akitoa inamfanya Mungu azuie tauni, Mungu aiondoe tauni. Na tunaona wakati Mfalme Daudi amefanya makosa, ameshawishiwa na shetani awahesabu wana wa Israeli, tauni ikaingia katika taifa la Israeli, watu 70,000 wakaangamia. Kwa huruma zake Mungu akamwagiza atoe sadaka. Tunaona Mfalme Daudi akimwambia Arauna ampe sehemu atakapoweza kumtolea Mungu sadaka ili Mungu aondoe tauni. Kuonyesha kwamba ziko sadaka kwenye Biblia zilizoonyesha kuwa na uwezo wa kuponya watu kwenye tauni. Sadaka ya ulinzi imetuponya katika mambo mengi, na wewe nakuhakikishia, unaisikia siku ya leo ulikuwa hujui. Beba jukumu la kuendesha baada ya mahali hapa kwa kuleta sadaka kwa ajili ya Mungu kulinda. Tusome Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango 21 tuone vile ambavyo Mfalme Daudi aliweza kuepusha tauni kwa sadaka aliyomtolea Mungu. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango 21.
Mstari wa kwanza pale.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena Shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dan, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao.
Amen. Twende pale mstari wa 4.
Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli waliokuwa watu elfu mara elfu na mia elfu wenye kufuta panga, na Yuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini
Tuendelee mstari wa 7 kwa sababu nataka tupate concept. Twende mstari wa 7.
neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akasema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, kati ya haya ujichagulie moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu.
Mstari wa 14.
Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli watu 70,000.
Twende mstari wa 22.
Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa, kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, ujitolee na bwana wangu mfalme, na afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga nazitoa zo.
Twende 26. Mstari wa 26.
Mstari wa 26, kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa.
27.
Bwana naye akamwamuru malaika, naye akaurudisha upanga wake alani mwake.
Amen. Bwana asifiwe. Utasoma kwa wakati wako mlango 21 unaona ile ambapo hata kwenye Biblia ziko sadaka zilipotolewa tauni ilizuiliwa. Mfalme Daudi anamwambia Arauna, nipe sehemu ambayo tamjengea Mungu madhabahu, nimtolee sadaka ili kuizuiliwa tauni. Hiyo ionyeshe kwamba ziko sadaka ambazo kwenye Biblia zilipotolewa ziliweza kuzuia tauni, na sadaka hiyo ndio ambayo Mungu anataka uielewe, inaitwa sadaka ya ulinzi ambayo Mungu alieleza Musa awaambie Waisraeli baada ya kuhesabu kila mmoja wao aweze kumtolea sadaka ili Mungu aponye nafsi zao, roho zao. Bwana asifiwe kanisa. Sina muda wa kutosha, lakini hata ukisoma kitabu cha Hesabu Hesabu 16 unaona vile ambavyo Kora na wenzake walipomwasi Musa na kwa kinyume naye, Musa akasema ijulikane nani ni wa Mungu na si wa Mungu, na kama hawa kifo kifo cha kawaida, basi mimi nionekane si mtu cha kifo. Hadi ikafunuka wakaweza kuangalia mle ndani, basi yajulikana, na ikatokea hiyo watu 250 wakaangamia. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Hesabu walipoangamia watu 250, watu wakaumia, wakahuzunika, wakamjia juu Musa. Tunaona katika kitabu cha Hesabu mlango wa 16, unasoma, unaweza kusoma kwa mwanzo, utakuta walipokufa 250, hatimaye tunakuta watu 14,700 wakafa. Lakini Haruni alipotoa sadaka ya ulinzi akaokoa tauni ambayo ilitenda pale. Kwa ajili ya kulipatia hilo, nione some kuanzia mstari wa 11, 16, Hesabu 16 mstari wa 11, uone kwamba ziko sadaka ndani ya Biblia zilizoepusha tauni.
Kitabu cha Hesabu sura 16 kuanzia mstari wa 41, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakapomoka kifudifudi. Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake. Haruni moto wa madhabahu, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akashika chetezo kama Musa alivyomwambia alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano. Na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiliwa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700 zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo kwa kutoa sadaka ya upatanisho, sadaka unapoileta kwa ajili ya kubeba gharama za kanisa inaitwa sadaka ya upatanisho, wewe na mabaya. Bwana asifiwe. Hiyo sadaka ya ulinzi inaitwa sadaka ya upatanisho. Mungu akupatanishe na mabaya. Tunaona Haruni alipotoa sadaka ile akaepusha tauni, watu 14,700 wameangamia. Nje hapo wangeangamia zaidi. Bwana asifiwe. Lete sadaka ya upatanisho, Mungu akuponye mabaya. Hutakwepa mabaya katika maisha hii haya, hutakwepa madhara ya kusahau katika maisha haya. Na inapoleta sadaka ya ulinzi kwa ajili ya Mungu kupatanisha na mabaya, tumeshuhudia mambo mengi Mungu akiyafanya hivyo. Bwana asifiwe. Unaona pia katika Mambo ya Nyakati wa Pili, wakati hekalu limeharibiwa, wakati wameagizana kuchangishana, watu wamechoka, hawatoi. Kama ilivyo kanisani mwetu, nafika mnachangishana, mnatazamana. Ndipo mfalme amesema, sio waambie walete sadaka ya Musa. Walipoambiwa sadaka ya Musa wakatoa kwa furaha, maana wanajua ina nguvu, ina ahadi ya upatanisho, kuwaponya mabaya. Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 24 vile salifu kuanzia mstari wa 4. Second Chronicles chapter 24 verses 4 to 12.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24 mstari wa kuanzia mstari wa 4 hadi wa 12, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa baada ya hayo, Yoashi alikuwa na nia kuitengeneza nyumba ya Mungu, akawakusanya makuhani na Walawi, akawaambia, Nendeni mijini mwa Yuda mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kuitengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka, mkafanye bidii kuliharakisha neno hili. Walakini Walawi hawakuliharakisha. Mfalme akamwita Yehoyada mkuu wao akamwambia, mbona hukuwataka Walawi waitoze Yuda na Yerusalemu kodi ya Musa mtumishi wa Bwana na kusanyiko la Israeli kwa ajili ya hema ya ushuhuda?
Kodi ya Musa ndio ile ambayo tumeisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 30 mstari 11 mpaka 16, pale ambapo anasema kila mmoja atoe nusu shekeli. Walipokuwa wameshangishana ili waweze kutengeneza hekalu ilikuwa imeharibika, watu hawakuwa wanatoa pesa. Mbona ndipo mfalme anasema kama hawezi kutoa hiyo, waambie watoe ile sadaka ya Musa. Musa alipoagiza waweze kutoa kwa ajili ya Mungu ya upatanisho, kuwapatanisha na mabaya. Tukiendelea tunaona waliotoa kwa furaha, maana ila ahadi za Mungu. Tuendelee.
Kwa kuwa wana wa Italia yule mwanamke mwovu walikuwa wameibomoa nyumba ya Mungu na vitakatifu vyote vya nyumba ya Bwana wamewapatia Mabaali. Basi mfalme akaamuru, nao wakafanyiza kasha, wakaliweka nje langoni pa nyumba ya Bwana. Wakapiga mbiu katika Yuda na Yerusalemu kumletea Bwana kodi aliyoiweka Musa mtumishi wa Mungu juu ya Israeli jangwani. Wakafurahi maakida wote na watu wote, wakaleta na kutia ndani ya kasha hata wakaisha. Ikawa wakati walipoletewa kasha wasimamizi wa mfalme kwa mkono wa Walawi, nao wakaona ya kwamba kuna fedha nyingi, huja karani wa mfalme na msimamizi wake kuhani mkuu, wakatoa yaliyomo kashani. Kisha hulichukua kasha na kulirudisha mahali pake. Ndivyo walivyofanya siku kwa siku, wakakusanya fedha tele. Na mfalme na Yehoyada waliwapa hao waliofanya kazi ya utumishi wa nyumba ya Bwana, nao wakawaajiri waashi na maseremala ili kuitengeneza nyumba ya Bwana, na hao pia wafuao chuma na shaba ili kuitengeneza nyumba ya Bwana.
Bwana asifiwe. Tunaona hapa namna ambavyo hawakungojea, wamehesabiwa kama alikuanza mwanzo. Bwana asifiwe. Ule uhitaji wa kutengeneza hekalu ulioharibiwa, pesa hazipatikani na lazima itengenezwe. Ndipo akumbuka, kwa nini tusiwaagize walete sadaka ya upatanisho ambayo ina nguvu kuvuta mioyo ya watu. Waliopewa nafasi hiyo wakatoa kila siku. Pale walipokuwa wanaanza walitoa mara moja kwa mwaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunakuta kwamba imekuwa ikibadilika katika vipindi mbalimbali kutegemeana na hali iliyokuwa. Kwa hiyo hawa walitoa kila siku na wala hawakusema wawe ni wale tu walio na miaka 20 kuendelea. Na sadaka hii, wazazi watoleeni watoto wenu sadaka ya ulinzi, Mungu awalinde na mabaya. Nimesema pale kanisani kwetu wakati tumeanzisha sadaka hii, hatukuwa tumeelewa inaenda kiasi gani, lakini mmoja akasema watoto wangu walikuwa wanakohoa kila wakati, tumejaza madawa katika nyumba yetu, lakini tumegundua kwamba hawa watoto tumechoka kuwanunulia madawa, kwenda tuanze kutolea sadaka ya ulinzi. Tulipoanza kuwatolea sadaka ya ulinzi watoto wetu, hatujahangaika tena kuwanunulia dawa kama tulivyoona tunahangaika. Bwana asifiwe. Wakaamsha mioyo ya washirika kwamba kumbe hata watoto wetu tunaweza kuwatolea sadaka za ulinzi, kwa sababu hata wakiwa pale walipo wakicheza huko pamoja nao, watoto kuwalinda, wakiwa shuleni huko pamoja nao, kule shuleni wanakutana na watoto aina mbalimbali, lakini wanapotolea sadaka, hata jinsi ambavyo Ayubu aliwatolea watoto kwa majina yao, watolee watoto wako sadaka ya ulinzi, uwe na mahali pa kusimamia kwamba Mungu alinde watoto wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tumefundisha hayo pale kanisani kwetu, washirika wakaanza kuwatolea watoto wao, tukaanza kuwatolea watoto wetu, tunawatolea ili tumdae Mungu kule wanakokuwepo, Mungu atunze, walinde. Mtoto wa miaka 11 akaangukiwa na geti kanisani kwetu, geti kubwa, na ilikuwa sawa, wazazi wake wanamtolea sadaka ya ulinzi. Mungu alishusha malaika wakamwatamia yule mtoto. Tunajiandaa kwenda kwenye Injili Jumamosi, nimetoka kanisani, nimewaacha watoto, nimeombea.
Alipiga simu, kuna ajali, imekuwaje? Mtoto amekuwa na geti, yukoje? Sasa ndio tunahangaika tunaliinua. Basi bahati nzuri akawepo shemasi na gari lake, sasa mpelekeni hospitali. Tafuta pale hospitalini, kamchukua akampeleka hospitalini, wakakuta hakuwa na hata mchubuko. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Malaika walishuka kwa mwatamia, yaani tulipia tu ile pesa ya kumwona daktari, lakini mtoto alikuwa ametunzwa, amelindwa. Liko kanisa lingine tulipozindua pale Dar es Salaam, tuliita maaskofu wote, mitume na manabii na washirika wao, tukafundisha mfumo huu. Sasa mchungaji na kanisa lake hawakuja, kwa hiyo hii sadaka kwao haipo. Kwa hiyo watoi mtoto wa miaka 6 akaangukiwa na geti la nyumbani, la nyumbani halikuwa kubwa kama la kanisani. Lile geti likamua yule mtoto, na dada yake aliyekuwa anamfuata akamsaidie, naye akafa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa sababu hawajajulishwa, hawajafundishwa. Shirika mmoja ni mtangazaji, ameenda na wenzake kwenye huduma Morogoro, anaitwa Bisesela. Wametoka Morogoro wanaenda Dar es Salaam, wamepata ajali. Wale washirika wengine makanisani kwao hawajafundishwa, kwa hiyo hawajali habari za sadaka ya upatanisho, hawajafundishwa, wakakatika wakaumia. Mbise aliyefundishwa aliyetoa sadaka ya ulinzi hakupata hata mchubuko. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ikamsaidia. Dada mmoja ameenda Kariakoo kununua vitu, vilikuwa vizito. Kijana ambaye amewaliza wengi akaenda kumuuliza mama yule, akamkimbilia, unaonaje unipe kidogo mimi nikusaidie kubeba mzigo huu? Akaona kuchukua teksi itakuwa faida yake, huyu mtampa kidogo, akakubali. Yule kijana anajua anapoaliza watu sehemu ya kuvuka magari, yeye hajali kama atagongwa basi ndio mwisho wake. Wakati wa kuvuka akavuka haraka, akafanikiwa. Yule mama hakuweza kuvuka, akashika kichwa, maana hamjui yule mtu. Na ilikuwa sababu alitoa sadaka ya ulinzi. Mama mwingine Mungu akamtoa, alipovuka yule kijana naye akavuka naye, akamwambia huu mzigo sio wako, umekamatwa ni mwizi. Akajua amejulikana, akakimbia akauacha mzigo. Yule anahuzunika, mzigo wake itakuwaje? Baada ya magari kupungua, alipovuka akakuta mzigo wake upo miguuni kwa mwizi. Akaambia, nilijua yule angekuuliza na wafahamu wa vijana. Akaja kanisani akasema, jamani, sadaka ya ulinzi imeponya mzigo wangu. Ikaponya mzigo wake. Mzee wangu wa kanisa, sema vitu vingine Bishop hatuwezi kusimulia. Ameacha pisto kwenye choo cha watu wengi. Bwana asifiwe. Basola. Alipoacha basola, masaa 6 yamepita. Baadaye anamuuliza mke wake, kile kitu changu kiko wapi? Akisema kitu anaelewana. Akasema sijaona. Akakumbuka nilikwenda kujisaidia pale. Akaenda anamuuliza mlinzi, kuna watu wangapi wameingia huko chooni? Akaambia watu wengi wameingia. Akaumia moyoni mwake kama majambazi wamechukua ile bastola, jambo likashida. Lakini akaja pamoja mkono, akaenda pale alipokuwa amefikiria ameweka, akagusa, akaikuta ipo, akamshangilia Mungu, akasema sadaka ya ulinzi imeponya bastola yangu. Bwana asifiwe. Itakulinda, itakuponya. Ni Mungu asema atakuponya mapigo, atakuponya mabaya. Mwingine wamesahau milioni 80. Watu wamekuja kuchukua pesa, yuko sehemu za pesa, wamechukua walizochukua, wataka acha milioni 80 mezani, wakafunga kaondoka. Wafagizi wanaingia wakakuta milioni 80 kwenye meza, hawajavunja sefu. Ni swala kuchukua yale mapesa kuweka kwenye mabegi na kuondoka. Lakini wakasema, je, kama mlinzi atasema atucheke wakituona itakuwaje? Wakasema ngoja tuwashirikishe walinzi. Walinzi, twende mkaangalie huko ofisini. Walinzi wakaenda na wenyewe wakaona milioni 80 ziko juu ya meza.